Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi: usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali linasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki, na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Aliposema acha njia yako na acha mawazo yako, alimaanisha kwamba ukiacha njia yako unachukua njia ya nani? Ya kwake. Ukiacha mawazo yako unachukua nani? Ukiacha alafu usichukue yote unakuwa nini? AKA malizia. Sawa? Sasa anasema mstari wa 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, hali huinyeshea ardhi, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitalirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa hiyo anasema hivi, neno langu sharti uliweke kwenye mfumo wa kufikiri wa kinini? Wa kimungu, na njia ya utendaji kazi wa kinini? Wa kimungu, ndio utapata matokeo ya nani? Ya Mungu. Ukichukua neno la Mungu ukaliingiza kwenye mfumo wa kufikiri wa kibinadamu, unapata nini? Zero. Natoaga mfano uzalishaji kwa chupa, wengine wanafahamu ile ya wanyama, artificial insemination. Nachukua mbegu ya ng'ombe dume naingiza. Kwa hiyo ile ya kwanza akili yako ilivyokubali ikaruhusu, moyo ukaingia kazini, ukaanza, huu ni mwili. Kwa hiyo moyo wako ukaamuru mwili usimame, ndio maana ukasimama. Kwa hiyo moyo ni chombo cha nini? Cha akili yako, na mwili ni chombo cha moyo wako. Na Mungu anasema kwamba yeye anaangalia wapi? Kwenye moyo. Ndio maana anakuambia usifikiri kama watu wa duniani, badilisha namna unavyofikiri. Usifikiri kama mtu wa chini, fikiri kama mtu wa wapi? Nilivyokuambia ile ya pili kwamba simama, vua nguo garagara, wala hata kujitikisa yani. Ukatabasamu tu kwamba huyu mlofa anazungumza nini? You see? Kwa sababu akili yako imekataa, kwa hiyo haikuruhusu hiyo taarifa iende kwenye nini? Kwenye moyo wako. Na kwa kuwa haikwenda kwenye moyo, mwili wako haukuingizwa kazini. Tunaenda sawa sawa? Ama tuendi sawa sawa? Tunaenda sawa? Kwa hiyo ina maana akili yako ikikubali, moyo wako unaingia kazini kuhakikisha kwamba mwili wako unaleta nini? Matokeo ambayo yanatakiwa. Tuko sawa? Kwa hiyo hapa inakuja nini? Kitendo. Action. Nini? Kitendo. Sawa? Sawa? Sasa nataka upige picha hii. Mungu anakuja anasema Yesu alichukua madhaifu yako na magonjwa yako, na huku wewe umekaa unasikia maumivu. Umekaa una uvimbe na ukiushika unausikia. Si ndio? Ndio. Si ndio?
Kwa hiyo kuna mawili, ama nikubali ama nifanye nini? Ama nikatae. Nikikubali hilo neno ambalo ni wazo, wazo la nani? La Mungu, linaingizwa kwenye nini? Moyo unaanza kushughulika kuamuru mwili ukubaliane na hivyo ambavyo wazo limeingia kwenye moyo, sasa na akili ilivyokubali. Nimeenda haraka sana. Hii utafundishwa kanisani na hata kwenye sayansi utafundishwa. Kwa hiyo tega sikio. Kwanza mtakiwa mlete dola 100 hapa. Sina kufundisha ili uweze si tunaelewana? Si kwa kawaida kile unachokiingiza kwenye moyo wako kinageuka kinakuwa nini? Kinakuwa sheria. Sawa? Kwa mfano, ukilala usiku bado utaendelea kupumua, damu itaendelea kuzunguka. Kinachoendesha mwili wako ni nini? Moyo, kwa sababu akili yako inakuwa imefanya nini? Imezima. Ndio maana kutembea ulijifunza. Usingefundishwa ungekuta bado unapiga na ngoma nne. Si ndio? Ndio anaweza kufundisha simama, tembea, unaanguka, te te, kasimama de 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 de. Wanakufundisha nini? Kutembea na miguu miwili, usitembee na miguu minne. Ukichukua mtoto aliyezaliwa leo hii ukampeleka porini akaa na nyani na chipanzi, utakuta anatembea na miguu minne, utakuta naye anaruka kutoka kwenye mti mmoja kwenda kwenye mti mwingine, na atakuwa haongei. Kwa sababu unahitaji kufanya nini? Kufundishwa. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa kwa hiyo mtu anakuja anakuambia Yesu alichukua madhaifu yako na magonjwa yako. Uvimbe unauona, unausikia, maumivu unayasikia. Tunaenda sawa sawa? Ama nichukue mfano ndugu yangu John hapa. John anaona kabisa mkono wake umepooza, anaona kabisa. Alafu anaambiwa Yesu alichukua madhaifu yake na magonjwa yake. Kwa hiyo ana mawili, akubaliane na hilo wazo ama alikatae. Sasa anapotaka kukubali, kwa kuwa amekaa muda mrefu amepooza, ndani mwake panaanza kugoma. Si huu moyo unaanza kumgomea. Unaambia hakuna. Wewe umetumaga taarifa kwamba mwili umepooza, mwili unatakiwa ukae katika hali ya kupooza. Hii taarifa nyingine unasema kwamba mwili haujapooza inatoka wapi? Kwa hiyo ndo anaanza mashindano. Si ndio? Kwa hiyo anachofanya nini? Anaanza kung'ang'aniza. Unapopiga ukiri nini? Unang'ang'aniza moyo wako ukubaliane na hayo maamuzi yako. Kwa hiyo siku zinavyokwenda ule upingamizi ndani unaanza kulegea, unaanza kulegea, unaanza kulegea. Alafu siku moja moyo unasema okay, umeshinda, nakubali, nakubali. Kwa hiyo lile wazo limeingia wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo moyo sasa unaanza kuamuru mwili ufanye kazi. Kwa hiyo lile neno, wazo ambalo ni neno la Mungu ambaye ni Kristo, anaruhusiwa sasa kutoka kwenye moyo, anakwenda kwenye sehemu ya mwili ambayo ina tatizo, anatengeneza, anafix. Kwa hiyo kama ni mishipa ya fahamu ilikuwa ina shida, anang'oa, anaweka mipya. Kama ni misuli ilikuwa ina shida, anarekebisha. Nani ghafla siku moja John anashangaa, anaanza kusikia pini kwenye mikono. Anaanza kama mnaanza kunyelewa nachozungumza ama mnielewi? Kwa hiyo moyo ukishakubali, mwili hauna ujanja, lazima ufuate. Sasa moyo wako una mawasiliano na dunia nzima. Ndio unaweza ukawa huko hapa, ndugu yako yuko Marekani ama yuko Ulaya, alafu akapata ajali ukajisikia vibaya huko. Si ndio? Ukaamka tu watu wakuza vipi, unasema sijui, hakujakaa sawa. Hakujakaa sawa. Baadaye unapata simu unaambia sasa ndugu yako amepata ajali, ama ndugu yako mgonjwa, ama ndugu yako amekufa, ama ndugu yako. Kwa sababu moyo wako una taarifa, umeungana na dunia nzima. Sasa unapokubali kwamba Yesu alikuwa maskini wewe tajiri, kwamba wewe ni tajiri huko hapa juu, haya ndo maisha yako, ukaanza kuprogram moyo wako, moyo wako ukishakubali unaanza kupelekesha mwili wako kupitia mwili wako sasa. Maana wewe unatumia mwili kuwasiliana na hii dunia.
Sio kitu kingine. Kwa hiyo moyo wako kwa kupitia mwili unaanza kutuma ujumbe dunia nzima. Kwa hiyo unaanza kunyenyua watu ambao watakuja wafanye biashara na wewe mpaka huo utajiri udhihirike. Kwa hiyo unaanza kushughulika wakati wewe umelala, moyo unafanya kazi wenyewe. Si unavyopumua sasa hivi hauwazi kama unapumua. Ndio anasema ufalme wa Mungu ni sawa na mtu aliyechukua mbegu akaenda akapanda shambani, kisha akaenda kulala na kuamka asijue jinsi ambavyo ile mbegu inaota, kwa sababu nchi huzalisha yenyewe, moyo hushughulika wenyewe. Ha? Inakuja ama haikuji? Kwa hiyo kazi yangu ni nini? Kazi yangu ni linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo ndimo palipo nini na chemchem za uzima. Kwa hiyo kazi yangu ni kuulinda moyo. Inakuja? Mpaka amenigomea. Eh? Eh? Unalindaje moyo? Epuka mtu yote anayezungumza kinyume na kile ambacho unakiaminia. Epuka kuwaza mawazo ambayo yanakwenda kinyume na kile ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo kaa na mtu anaanza kueleza akwambia sisi walokole tumepigika sana, naambia ndugu mlokole mwenyewe shika adabu yako. Okay, unaweza usimwambie hivyo lakini haleluya. Ukamwambia tu ndugu, hayo mazungumzo hayatujengi sana. Hayatatutoa hapa tulipo. Neno linasema kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za roho. Neno linasema baraka ya Bwana ufanya nini? Utajirisha. Kwa nini tusichague kuamini kile ambacho Mungu amesema? Si nimelinda nini? Otherwise nikiingia kwenye hayo mazungumzo, si moyo ni kitu cha ajabu sana. Ukiamini kwamba unaweza ukaumwa alafu ukaombewa ukapona, alafu ukaumwa ukapona, ndivyo itakavyokuwa. Ukiamini kwamba hauwezi ukapona kwa kuombewa, hutakaa upone kwa kuombewa. Ukiamini kwamba hauwezi kuumwa kwa sababu Yesu Kristo amekuhamisha kutoka katika nguvu za giza kuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na kwamba alichukua madhaifu yako na magonjwa yako, hutakaa uumwe. Si moyo unahakikisha kwamba hauumwi. Wangapi wanaanza kuelewa ninachokizungumza hapa? Kwamba unapopata taarifa mpya, kwa kuwa moyo, si. Okay, siende mbali sana. Wanaume oye. Kila mtu hapo anapovaa suruali asubuhi kuna mguu unaanzia huo huo kila siku. Suruali. Kuna mguu ambao unaanzia. Yaani wala hata uwazi ufikiri yani. Ikifika kwenye suruali unaendelea unawaza mengine, ni mguu huo huo. Tukikwambia ubadilishe inaanza shughuli yani. Ndio ile mpaka unakuanguka utaanguka yani. Manake kwa hiyo itakuchukua muda. Umezoea kutumia mkono wa kulia kila siku. Ukiambiwa utumie mkono wa kushoto ni shida. Na yule aliyezoea kutumia mkono wa kushoto kumwambia atumie wa kulia ni shida. Kwa hiyo anaanza kufundisha huyu mwingine, anaanza kufundisha, anaanza kufundisha mpaka azoee ni tatizo. Si ndio? Hiyo nini? Maana yake kwenye moyo wake ameprogram hivyo. Kwa wale wanaonyoa ndevu kuna upande ambao unaanzia. Kile ukikamata mashine ya ndevu upande huo, kama ni kulia ni kulia. Kama ni kushoto ni kushoto. Mswaki wenyewe unavyokamata asubuhi kuna upande ambao unaanzia. Kama unaanziaga huku ni huku, uanzie huku. Ha? Wakina dada wewe, mkipaka ile kitu nani kuna upande ambao unaanzia. Kwa hiyo tukikwambia ubadilishe ni shughuli kweli yani. Maana ulishazoea upande huu, sasa unaambia nenda upande huu. Tuko sawa? Kwa hiyo kama na moyo wako ulishauprogram kwamba wewe ni maskini, utakufa maskini. Kuja kuugeuza leo ukamwambia kwamba wewe ni tajiri, uko katika ustawi, una mipaka ya aina yote, una kila kitu ambacho unakihitaji. Akili inaweza ikaona ufunuo, lakini moyo ukasema wapi? Ndio hapo unapoingia kutafakari neno la Mungu, kuangalia uweza na uaminifu wa Mungu, kuangalia Mungu alifanya nini na watu wengine. Alafu moyo wako unaanza kushawishika, unaanza kushawishika, unaanza kushawishika, unaanza kushawishika. Ghafla moyo wako unakubali. Moyo ukikubali unasema umeamini. Kwa hiyo muda mwingi unapofanya ukiri na kuingia kwenye maombi, unachohangaika sio Mungu, wewe unahangaika na moyo wako. Si Mungu hawezi kufanya chochote kwenye maisha yako isipokuwa nini? Kupitia nini? Moyo wako. Kwa sababu yeye anaangalia wapi? Kwenye moyo. Utaratibu wake wa kutenda ni kwenye nini? Kwenye moyo. Kwa hiyo unapoenda kufunga, unapiga ukiri, koromosho, baba baba, repepepepepe. Unachohangaika nacho ni nini? Moyo. Mpaka moyo ukubaliane na hiyo hoja. Moyo ukishakubali tu. Ha? Kwa hiyo utajiri wako umekwamia wapi? Kwenye mlango wa moyo. Eh? Uponyaji Kwa wale wanaotafuta watoto, watoto wamekwamia wapi? Mbona unasema kwa huzuni? Wapi? Chochote ambacho unakitaka, shida iko wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa ushawishi nini? Moyo. Mbona kama nigomea? Inakuja kuja? Ama yakuja kuja? Kwa hiyo kazi ni kuiweka hii mbegu. Ikishaingia tu, moyo unajua, yani moyo ukishakubali ngoma imetoka. Ndio ile ghafla umelala unaanza kuota. Si ndio? Nini kile ambacho umekikubali? Si ndio? Ndoto zinaanza kubadilika. Ulikuwa unaota uko mgonjwa, huwezi, unasaidiwa, ghafla unaanza kuota uko mzima, umeenda kumsalimia mjomba, sijui umeenda umeombea wagonjwa, sijui umefanya nini, umefanya nini, si moyo umeanza kukubali sasa. Programu imebadilika. Tupo hatupo? Na anasema hilo neno, hilo wazo likishaingia lazima lifanikiwe. Kumbuka wazo, neno ni nani? Yesu Kristo. Si Mungu alifanyaje? Alitafakari, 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 ikaingia kwenye moyo wake, ikaingia kwenye moyo wake, ile picha ikachangana na nini? Hisia. Hisia maana yake nitajuaje kwenye moyo imeingia? Hisia zangu zikikubaliana na kile ambacho kinasemwa. Okay. Baadhi yenu walio wageni wageni mlikujaga mkasikia tunasema life and immortality, uzima na kutokufa. Hivi hawa wana akili kweli? Leo tu wenyewe nimepishana majeneza hapo. Si? Nakumbuka Digna akaniambiaga, mwalimu, vitu vingine vyote nakuelewa, lakini hapa kwenye uzima na kutokufa kweli pamekataa. Nikamwambia usipate shida dadangu, hiyo iache, iweke pembeni. Wewe haya mengine si unayakubali yeye, basi nikisema wewe apokee hii ikifikaga hapo tu ihifadhi, iweke pembeni, usihangaike nayo. Kweli Nikamwambia yeye wala usiache kuja, wewe njoo hiyo tu. Alafu tumeenda miezi miwili baadaye akaja, mwalimu, hivi inakuwaje watu waone uzima kwenye Biblia? Mbona kila mahali nikishika tu ni uzima na kutokufa, ni uzima na kutokufa. Nikamwambia umeona? Asa nimeona eti. Sasa hivi nikisoma nikisikia sisikii kitu kingine zaidi ya uzima. Maana yake nini? Moyo wake umefanya nini? Umekubali. Kwa hiyo sasa hivi ukisikia, ndio maana naona tukizungumza hapa, nikichomekea tu uzima hapa, panaanza haleluya. Si, nini? Maana yake moyo umeshakubali. Na in fact ndio kitu ambacho ulikuwa unatafuta, uzima. Kwa hiyo ina maana kwenye kushughulikia umoyo, ndio maana kitu kama hichi nikwambia, kitu kama hichi chukua, andika kwenye karatasi, chapisha, tengeneza. Ukilala, ukiamka, kabla hujalala, kiri, sema, iangalie, soma. Ukiamka hivyo hivyo, unachofanya nini? Unaushughulikia umoyo mpaka ukubaliane, hisia zake zikubaliane na hicho ambacho umeamua. Yaani ukishamaliza tu hapo, huku kwingine cha mtoto.